Spend ama
Alafu of course majuzi akitetea hii order ya shoot to kill, alibaki amejitetea akasema that ye mwenyewe ni lawyer, so everything that he's saying is within the law. Hata majuzi vile uboy mwingine anaitwa Itumbi alikuwa out there, alisema the same thing, that huyu msee ni lawyer, so everything that he's saying is within the law. So if these things are within the law, why then would you want them to be struck off?
Hivyo ndio, hiyo ndio reason yenye sasa nataka kuwe struck off completely for misleading the country, the public kubelieve kwamba hizi vitu jamaa anafanya ziko within the law na anafanya pia in capacity yake kama wakili. Unajua huwezi kuwa unakiuka sheria, una violate constitution and then una make the public to believe unaifanya kwa capacity yako kama wakili. Wataanza kufikiria kumbe sisi wote mawakili tunakuanga tu hivi man, tunakuanga tu na hii impunity, kakiburi, kuvunja tu sheria kama tujali, kama we are some demigod. Kila msee ako subjected to the rule of law kwa hii country. So hizo ndio actually that's one of the ground yenye imefanya hata ni forward motion, because alijimisrepresent kwa raia. Hakusema tu yeye ni politician, but alisema pia ana act in his capacity kama wakili. Na si hata yeye, hata Kindiki had said that before last year. So hizo ndio grounds zenye imefanya hata ni move kitu. Nikasema mao hawa watu waja violate to constitution na rule of law, na pia wame violate code of conduct ya mawakili. Code of conduct mawakili inatufanya like there's a way inafaa tuji present before people. We are supposed to represent people in a certain manner. Kuna dictum zenye lazima tukue nazo. So ukikiuka hizo na mislead watu, wewe unafanya hizi kwa niaba yako kama wakili, lakini then unaend up manze una mess the whole country. Si poa.
Oh, alafu najua vile tumezoea kusema one term, kusema dictum, sasa unafanya watu wanashindwa, this one has been paid by Gen Z. By Gen Z. But still talking of tutakam tuongee pia juu ya Kindiki, but hata tu digress kidogo. Sijui kama umecheki, ilikuwa na the latest news ilikuwa ni Kenya imecharge 37 Kenyans for terrorism, eh?
Yes.
Na wamekuwa charged juu ya the protests.
Yes.
So inasemekana ndio watu waliattack ma police stations na government institutions. So gava ina overreach ama these charges make sense? Just try to hata usiangalie.